A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufadhilisha sisi waja dhaifu, lakini pia kutupa thamani katika viumbe wengine. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru kwa kutupa akili ya kujua na kupambanua zuri na baya. Lakini pia ametupa akili ya kujenga majumba tunaishi ndani, hatuishi nje kama wanyama. Wanyama wanaishi nje, mvua yao, jua lao. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahali zake na sahaba zake wote. Ndugu zangu, leo tunaanza rasmi Ijumaa hii ya leo kama ambavyo nilivyoahidi ama tulivyoahidi mwishoni kabisa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa na kipindi kila Ijumaa, kipindi ambacho kitakuwa na anwani Ujue Uislamu Wako. Na mabango mengi yamesambaa maeneo mbalimbali tukionyesha kwamba sasa tutakaribia kuwa na darsa likizungumzia Ujue Uislamu Wako, kwa maana mambo na mada mbalimbali zitakuwa zikihudhurishwa mbele yenu. Ndugu zangu Waislamu, mada ambayo tumedhamiria walau leo tufanye fatihi kwa maana ya ufunguzi wa darasa letu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutazungumzia wakati. Yawezekana watu wakashangaa, kwa nini shekhe leo ameleta mada ya wakati? Kwani wakati ni nini? Wakati, ndugu zangu Waislamu, lakini pia wasiokuwa Waislamu, wakati ni jambo muhimu sana. Wakati ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, maisha yake ya duniani, lakini pia maisha yake ya akhira. Wakati ndio umebeba maisha ya mwanadamu ya duniani, lakini pia wakati ndio ambao umebeba maisha ya mwanadamu ya akhira. Hivyo hususan Muislamu asipoutumia wakati wake vizuri, basi ajue mwisho wa siku atajuta hapa duniani, lakini pia atajuta akhira. Na wakati umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna wakati bora ama wakati wenye faida, lakini pia kuna wakati wenye hasara. Wakati umegawanyika katika sehemu kuu mbili.
Kuna wakati wenye manufaa ama wakati bora na wenye faida, lakini pia wakati pia upo wenye hasara. Wakati wenye faida ama wakati bora ni ule ambao akili ya mwanadamu inaweza kupokea, lakini pia inaweza kutoa, hali kadhalika mwili wake unaweza kutenda. Lakini wakati wenye hasara ni ule wakati ambao akili ya mwanadamu haiwezi tena kupokea wala haiwezi tena kutoa, lakini pia mwili wake hauwezi kutenda. Huu ni wakati mbaya sana, ni wakati wenye hasara kubwa sana kwa mwanadamu. Hivyo wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia kukupa siha njema, umri mrefu, ni vema ukautumia vizuri wakati wako. Leo kuna watu wanachezea wakati na hawaelewi kwamba wakati ni kitu muhimu. Ili mwanadamu apate mafanikio duniani ni lazima autumie wakati vizuri, lakini pia mwanadamu apate manufaa ya akhera ni vema pia mwanadamu autumie wakati vizuri. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, asema Ibn Abbas kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin. Ibn Abbas anatusimulia kwamba amepatapo kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba ightanim khamsan qabla khamsin, upatie faida, yapatie faida mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuonyesha umuhimu wa kutumia wakati vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Na leo tutazungumza mambo mane, na kama muda utakuwa na ruhusu tutazungumza mambo matano yote. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anasema shababaka qabla haramika, utumie vizuri wakati wa ujana wako kabla hujafikwa na uzee. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shababaka qabla haramika, utumie vizuri wakati wako wa ujana kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuteza nguvu ukafikia umri wa utu uzima, ukawa mzee, ukashindwa kuyafanya yale makusudio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikutaka uyafanye. Utaona hapa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama anaelezea umuhimu wa kutumia vizuri wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ightanim khamsan qabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Tunakasema jambo la kwanza, shababaka qabla haramika, utumie vizuri wakati wako ujana kabla hujafikia utu uzima. Leo wako vijana wengi muda wa kuwa wanajua baada ya miaka kadhaa watakuwa na familia, lakini pia watakuwa na watoto, lakini matokeo yake wanapoteza muda wao wa ujana kwa mambo yasiokuwa na maana, kucheza miziki, kucheza kamari na mambo ambayo hayana manufaa kwao wala manufaa ya uzee wao ama utu uzima wao. Lakini laiti kijana atautumia vizuri ule wakati wake wa ujana, mwisho wa siku Atakuwa na maendeleo ya kiuchumi, atakuwa na maendeleo ya ilmu, atasoma, atakuwa na manufaa makubwa. Mwisho wa siku baadaye atakapokuwa na familia yake, anaweza akaitunza familia, lakini pia anaweza sana akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya ujana, ili uzee wake au malize vizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shababaka qabla haramika, utumie sana vizuri wakati wako ujana kabla hujafikia umri wa uzee. Lakini jambo la pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasihataka qabla saqamika, utumie vizuri wakati wako wa afya. Wakati una afya utumie wakati huu vizuri. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swali, funga, fanya kazi, soma, uwe na ilmu. Lakini leo vijana wengi hawako hivyo. Mtu ana afya anashindwa kutumia ule wakati wa afya. Matokeo yake Mwenyezi Mungu akishakuja kumpa mtihani wa maradhi, anaanza kujuta na hawezi tena kufanya chochote duniani. Matokeo yake anasubiri kwenda akhera, hali ya kuwa huko anakokwenda pia hana amali yoyote nzuri itakayomsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawataki kufanya kazi, lakini watu hawataki kusoma elimu zote, iwe ni elimu ya secular, iwe ni elimu ya dini. Na katika elimu ambazo leo zinapigwa mateke ni elimu ya dini. Vijana wengi hawataki kusoma dini, na wale ambao walau wana mwanga kidogo, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mitihani, jamii ya watu imewaona ikawapa na uongozi kama wewe utakuwa ni shekhe kwa makamu fulani. Basi kwa kutoelewa kutumia ile nafasi yao ya siha iliyokuwa njema, basi wamebweteka na vyeo walivyonavyo, ushehe waliokuwa nao, kusoma hawataki, kuelimika hawataki. Mtu anakuwa unakuta mtu anatembea barabarani na vilemba tu. Kwa nini? Eti mimi shekhe. Shekhe hivi wakiitwa mashehe na watakwenda kama na wewe ni shekhe? Shekhe gani hana ilmu? Pengine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutakia kheri sana, watu wakuone, wakupe nafasi ya cheo, ile kile cheo ukione kwamba ni kikubwa, mzigo ni mkubwa uliobebeshwa. Sasa ukimbilie darasani, uende kwa mashehe ukasome, uwe na ilmu, uweze kufanya mambo kitaaluma. Leo kuna watu wamepewa ushehe na wameridhika na ushehe wao na nafasi zao, na wao pia ni mashehe, vilemba vikubwa mabegani, mashingoni, mtu anazuru na kilemba akiamini kwamba naye ni shekhe, kusoma hataki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wasihataka qabla saqamika, utumie vizuri wakati wako wa afya. Wakati una afya, basi wakati huu utumie vizuri kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakutia mtihani maradhi. Leo tumeona muda mfupi hapa tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu ambao hawakufunga kabisa na hawajafa, bali wako hai duniani, lakini wameshindwa kufunga kwa sababu ya mtihani wa maradhi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapachika, na kuna wengine maradhi hayo hayawaachi kabisa ila qiyami saa, kwamba sasa maradhi haya Mungu kawapa, na maradhi hayo ndio sababu ya wao kuondoka duniani. Kwa kabla hujafikia katika wakati huo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuhimiza kwamba wakati wa afya una siha njema, basi jitahidi sana kuutumia wakati huo kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupa mitihani ya maradhi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema waghinaka qabla faqrika, lakini pia tumia wakati wako vizuri, wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wasaa wa riziki, riziki unayo, basi tumia utajiri wako, tumia mali yako, tumia wakati ambao una nafasi ya kutoa, basi toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ukapate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani na akhera. Kuna watu leo hawapo tayari kutoa mali zao ambao ni neema wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bora mtu akatoe mali yake katika mambo ya anasa, katika michango isiyokuwa na maana. Leo mtu akialikwa kwa kadi kwamba kuna mchango wa harusi, yupo tayari kutoa 50,000, 100,000 anatoa katika mchango wa harusi, na pengine harusi yenyewe ndanimwe kuna kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miziki itapigwa, pombe zitanywewa, wanawake na wanamume watachanganyikana kwa pesa yako wewe Muislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kama neema. Kuna watu ambao hata fedha ya kula hawajui leo nitakula nini, na kila leo hajui kesho nitakula nini. Lakini wewe unachezea neema vibaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekuruzuku, unashindwa kutoa katika njia ya haki na njia ya halali. Pesa yako unaitoa katika uharibifu, wakati wako unatumia vibaya, utakwenda kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la nne akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa hayataka qabla mautika, na utumie vizuri uhai wako wakati ambao bado upo hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajachukua amana yake, hajachukua roho ambayo alikuwekea, akakuazima muda na pumzi uitumie. Basi wakati huo sasa tumia vizuri wakati huo, ili baada ya kufa kwanza duniani utajwe kwa mema, lakini pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upokelewe kwa salama na amani. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufundisha namna ya kutumia wakati wetu vizuri. Anasema wa hayataka qabla mautika, na utumie vizuri wakati wa uhai wako kabla hujafa. Ndugu zangu, kifo si jambo dogo, kifo si jambo dogo, ni kitu ambacho kinatisha. Kifo kinatisha, na kaburini kuna habari kubwa na nzito. Kwa hiyo kabla hujafikia katika wakati huo sasa kuingia kaburini ama kutoka roho, basi ni vizuri utumie wakati wako vizuri. Tumia ujana wako vizuri, tumia uzee wako vizuri. Siku moja amepata kusema mtu mmoja, laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibi. Laita shababa yaudu yauman, laiti ujana ungerudi siku moja, fa ukhbirahu bima faala almashibi, basi ningeueleza ujana yale yaliyofanywa na uzee. Uzee ni hatari sana. Leo kuna wazee wanatamani wangerudi utoto japo dakika 10 hivi, walau wastarehe katika ujana ule. Wazee leo wanatamani warudi kwenye ujana walau wapate manufaa na ujana ule, lakini tayari muda umekwenda, ujana wa leo tumefanya fathi. Fathi kwa maana ya ufunguzi wa darasa letu la Ujue Uislamu Wako kila siku ya Ijumaa. Leo tumeanza na mada ya wakati. Ndugu zangu, wakati ni jambo kubwa, wakati ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu mwenye akili timamu. Wabillahi waliyu salihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.